Mwenyezi Mungu ako na sisi na tukae kama kitu kimoja na tupendane. Mimi ni governor wa chama cha Wiper. Huyu kiongozi wangu wa Wiper Kalonzo Musyoka, yeye I am telling you hakuna mtu anaogopa Mungu kwa hii dunia kama His Excellency Dr. Kalonzo Musyoka. Yeye hana mambo mingi, hata ukabila hana, hamjawahi kumsikia na kitu yote mbaya amefanya. Ndio unaona hata huyu mwingine anamuogopa, anasema ati mtu hana akili. Hebu niwaulize, mtu amekuwa minister wa education, mtu amekuwa minister wa foreign affairs, mtu amekuwa vice president, mtu amekuwa minister wa education, unasema huyo mtu hana akili? Kwani angepatiwa hizo kazi kama hana akili? Tuache kujichenga bwana. Tunaelewana? Watu waache kujifanya nini? Kujichenga. We know your excellency uko sawa hapa, and that is why we support you and the whole Kenya he support you, is supporting you na kina Riggy G na wale wengine muweze kukomboa Kenya. Wakina mama tukae strong. Wakina mama tukae strong. Are we going to be strong? Mnajua sisi hatutapiga kelele. Mnajua vile tutafanya? Tufanye hivi na tuwanyongee hapa. Tufanye nini? Si mnajua? Hata kimya ni jibu. Tunaelewana? We keep, si ni sawa? Kwa hivyo asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Nimefurahia kuwa na nyinyi hapa leo. Tushikilie tuweze kukomboa hii Kenya. Mafuta, mmeambiwa maneno ya mafuta. Hapa Thika kuna industries. Mimi Machakos, there are a lot of industries in Mavoko. Kampuni zote zile ziko na shida, zina manufacture huko. Ziko na shida sana. Bei za vitu zimeanza kupanda kwa sababu mafuta imepanda. Mimi nawaambia tafadhali wacheni kutuletea story mingi. The bottom line, tunataka mafuta iende wapi? Tunataka mafuta iende wapi? Harambee! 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 Na mumeambiwa tena His Excellency na wale wengine, lazima mkae pamoja. Mkataa kukaa pamoja tutawafunga na kamba, nyinyi wote mkae pamoja. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.